Karibu mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu ambaye amenipa fursa ya pekee sana ya kuweza kuwepo hapa pamoja na ninyi siku hii ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Mungu. Mimi ni ndugu yenu, ni rafiki yetu. Ni rafiki yetu au rafiki yenu? Popote pale, Kiswahili nacho ni kigumu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake ambao ni mkuu sana katikati ya maisha yetu. Nimefika hapa kwa sababu ya mambo makubwa matatu au manne yakizidi. Moja, namshukuru Mungu ambaye ametupa fursa ya pekee ya kuweza kuwepo pamoja na ninyi siku hii ya leo. Na heshima na utukufu tunamrudishia yeye Jehova ambaye anastahili heshima na utukufu.
Amen. Amen.
Lakini jambo la pili, ninamshukuru sana mtumishi wa Mungu Onesmo. Mama, nafurahi kukuona. Lakini Onesmo sio kijana wako tu, ni kijana wetu sisi sote. Tumekuwa naye kutoka mbali ndugu zangu. Na Mungu anagawa kama anavyotaka.
Amen.
Na kuna wakati ambapo watu walilipwa mishahara, walikuwa wanalipwa mishahara kwa sababu ya kazi walioitumikia. Wa asubuhi akadai mshahara wake akapewa, wa saa 9 akapewa mshahara wake, wa saa 11 pia akapewa mshahara wake. Wa asubuhi akalalamika, jamani, kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu nilifanya masaa mengi. Akaambiwa, kwani umeona wivu kwa sababu nimefanya hivi, nimetumia kama ilivyonipasa. Jamani, kama Mungu amempa neema Onesmo, kuna haja ya kuona wivu? Kuna haja ya kumuinua Mungu. Kuna haja ya kumuinua Mungu, na mimi namuinua Mungu kwa ajili yake sana.
Amen.
Kuna watu wamesema mambo mengi na mengine wakayatia maneno kinywani mwangu wakisema amesema, amesema. Naomba utambue ni uongo. Mtu mmoja aliniambia mara tatu, laani ile kazi na italaanika, laani ile kazi na italaanika, mara tatu. Nikamwambia hivi, nimeshaibariki ile kazi, nimeshambariki Onesmo,
Amen.
siwezi nikatangua lile neno, maana Mungu ameweka ndani yangu. Sasa kama wewe umesema kingine, ni wewe umesema, sio mimi. Lakini la tatu, naomba nikushukuru wewe mtumishi wa Mungu. Uliposema hivi, ungesema isiwe hivi, isingekuwa. Kwa hiyo umefanyika baraka kwangu.
Amen.
Umefanyika baraka kwa mtoto wangu. Jamani, amefaulu, amepangiwa Lyamungo,
Amen. Hebu waambie kabisa amepata ngapi?
amepata division 1 ya 14.
Aya.
Kwa hiyo amefaulu vizuri sana. Mungu akubariki.
Amen.
Lakini na wewe Mungu akubariki.
Amen.
Angesema toa na usitoe isingesaidia, lakini mlipotii ile sauti imefanyika hivyo, imekuwa baraka kubwa sana sana. Lakini nishukuru kwa sababu ya ile kazi ambayo imefanyika, ndugu zangu, ni kubwa, ni kubwa. Na mtumishi wa Mungu alipenda pia kufurahisha moyo wangu, na mimi nimepokea hiyo furaha. Siku moja nilisema asubuhi, mama yangu alikuja nyumbani kwangu siku moja na akaniambia, mwanangu, nimekuja kwako, nitakula kwako, nitalala kwako, utanipeleka hospitalini nikiugua, utanilisha wewe, nitafia kwako, utanizika wewe. Na ilikuwa hivyo. Siku moja nikamchinjia. Alienda kuita wa mama waliolingana na yeye. Wanafurahi wale wana mama, wanasema Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuinue. Yale maneno hayaendi bure. Kumbe mzazi ukimfanyia kitu kuna baraka ambazo unazipata. Jamani, mtumishi wa Mungu naye ameamua kutuchinjia. Sasa hiyo aliamua kutuchinjia, tusipokee kwa shukurani. Tunaipokea kwa shukurani.
Amen.
Imechinjwa kile kilichochinjwa. Jamani, jengo limeng'ara, liko pale. Naomba nikwambie kwamba Mungu akubariki na wewe ambaye umehusika. Nimefika kusema mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Na mimi naomba niahidi, siku nyingi sijaonekana hapa. Jamani, hata kama sifanyi kitu, nikikaa tu pale ina heshima yake na yenyewe pia.
Amen.
Mungu akinipa neema, hata kama sio mara kwa mara, nitajitahidi kufika.
Amen. Karibu. Amen.
Naomba nikwambie Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akufunike, Mungu azikumbuke sadaka zako. Asanteni sana.
Shangilia tena Yesu. Asante. Mungu akubariki. Amen. Wapi?